Wa Young African dhidi ya Ihefu. Yanga wanapata matokeo chanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini tukio kubwa leo ni kuagwa kwa shujaa magwiji jezi nambari 8 timu ya Yanga, namzungumza Haruna Niyonzima. Tunataka tuzungumze na mashabiki wa klabu ya Yanga pamoja na wanachama wao jinsi ambavyo wamelipokea tukio la kuagwa kwa gwiji Haruna Niyonzima, mzee wa jeneza, kipaza cha kwako.
Mimi nashukuru Mungu kwamba nimebahatika kuwa miongoni mwa mashabiki ambao wamehudhuria leo katika uagaji wake Haruna Niyonzima. Nimefarijika. Binafsi mimi Niyonzima naweza nikamzungumzia katika nyanja tofauti. Kwanza, tunaposafiri na timu mikoani. Mikoani kuna changamoto nyingi. Kwa haraka haraka karibu karibu hapa nakumbuka tulienda mechi ya biashara Mara. Nafikiri waandishi wa habari ambao walikuwepo Mara, sekeseke la Mara nafikiri waliliona. Niyonzima hakucheza mechi hii, lakini Niyonzima alipatwa na hasira kutokana na manyanyaso tuliokuwa tunapata kwa baadhi ya watu wa Mara. Alitoka kuja kutusaidia fans wake. Unaona ni moyo kiasi gani mtu aliyokuwa nao. Akasema hawa watakuja Dar. Umeelewa? Na alipokuja Dar akaja mimi akaja akanikumbusha. Bwana, hawa watu wetu wa Mara wamefanyaje? Wamekuja, lakini akasema sisi hatutaki kuwalipizia. Kwa hiyo ni mtu ambaye alijitoa katika Yanga. Mara sisi tulifanyiwa vurugu ya kufa mtu siku ya mwisho tunafanya mazoezi kama kesho kuna nini? Kesho kuna game. Tukafanyiwa vurugu la hali ya juu. Niyonzima alitoka kwenye gari kama anakwenda, yani jinsi tulivyokuwa tukinyanyaswa, unaona ile hisia mtu anaitoa kwenye nini? Kwenye moyo. Kingine nakuja kukikumbuka Niyonzima mechi ya Cairo Misri. Ile mechi tunakosa penalti Banuzi. Niyonzima alipiga mpira wa kufa mtu yeye na Kaseke. Nafikiri wale ambao walioangalia ile mechi wanaweza kawa ni mashuhuda wa nafsi kwa sababu walishuhudia ile mechi. Kwa hiyo Niyonzima mimi namkumbuka katika hayo, na binafsi mimi kama mzee wa jeneza nafurahi, nimefarijika leo kumuona akiagwa Yanga Afrika. Na iwe ni somo kwa wachezaji wengine ambao wanacheza Yanga. Sawa? Kuna maisha baada ya Yanga au kuna maisha baada ya mpira. Niyonzima hata kama alitoka, alienda timu nyingine, sio? Alienda kwa wazee wa Tigo Pesa. Lakini karudi Yanga. Unaona leo tumemwaga fresh. Sio kama labda uwezo wake umekwisha. Unless katika timu ya Yanga tumeona kwa mahitaji ya timu na kocha bado kwa sisi itakuwa ni swala gumu kuendelea naye. Kwa sisi tumemwacha kiusalama. Anaweza kaenda wapi KMC, anaweza kaenda APR, anaweza kaenda Burundi, anaweza kaenda wapi. Namwombea Mwenyezi Mungu amjalie panapo uhai siku moja aje kuwa meneja wa Yanga. Sawa, aje kuwa labda kocha, kiongozi yoyote yani wa Yanga, yani mtafuta vipaji vya Rwanda, na naomba Yanga wamtumie. Sawa, kwa sababu anakuwa ni mtu karibu wa Rwanda. Naomba viongozi wa Yanga wampe cheo chochote Rwanda. Akiona mchezaji ambaye ana kipaji kizuri, sisi Yanga Afrika ndo tuwe kipaumbele, watu wa kwanza kupitia Haruna Niyonzima kwamba jamani, hapa Rwanda sasa hivi kuna mtoto anachipukia, huyu hapa fulani, contract zake hizi hapa, manager wake huyu hapa. Naomba viongozi wa Yanga wamfanyie hivi.